بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rajab mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babul muraqaba, na tukasoma aya alizozitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya mlango huu, na tukaanza na hadithi ya kwanza chini ya mlango huu, nao ni hadithi inayojulikana kama hadithu Jibril, nayo ni yale maswali aliyokuja kuuliza Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza kuhusu Uislamu, kadhalika akamuuliza kuhusu iman, na akamuuliza kuhusu ihsan, akamuuliza pia kuhusu kiyama na alama zake. Tukaahidi kuwa leo insha Allah taala tutataja fawaid zinazofungamana na hadithi hiyo tuliyoisoma jana, na faida ni nyingi. Miongoni fawaid ya kwanza, bayanu husni khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, bayanu husni khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika hii hadithi twabainishiwa adabu njema na tabia njema alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa annahu yajlisu ma'a ashabihi wa yajlisuna ilayhi, wa annahu yajlisu ma'a ashabihi wa yajlisuna ilayhi, na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na masahaba wake na wao wakikaa kwake. Kwa hiyo hakujiona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mimi kwa kuwa ni mtume wa Allah ni mbora basi sikai na hawa watu, la, bali katika tabia njema alizokuwa nazo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa pamoja na masahaba wake, bali aweza kuja mtu ambaye hamjui ashindwe kutofautisha pale ni yupi ndiye mtume. Aja bedui kutoka atokako auliza, man minkum Muhammad, ni nani kati yenu nyinyi ndiye Muhammad? Kwa nini auliza hivi? Sababu lau kama angelikuwa ajiweka tofauti na masahaba wake wangelikuwa mjua moja kwa moja, lakini alikuwa akikaa na masahaba wake kama kawaida. Na ndio maana aweza kuja mtu kutoka mbali asiyemjua akawa hajui ni yupi katika wao ndio mtume wa Allah. Kwa bayanu husni khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam wa annahu yajlisu ma'a ashabihi wa yajlisuna ilayhi. ثانيا بيان أحوال نزول جبريل عليه السلام على النبي صلى الله عليه وسلم. بيان أحوال نزول جبريل عليه السلام. Pia katika hadithi hii twabainishiwa namna alivyokuwa akishuka Jibril ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana wakati mwingine alikuwa akishuka katika sura ya mwanadamu, sababu alikuja katika sura ya mtu. Kwa hii ni mojawapo wa hali na namna alivyokuwa Jibril akishuka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Bayanu ahwali Nuzuli Jibril alayhi salam ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika fawaid hadithi hii أن الملائكة يمكن أن يتشكلوا بأشكال غير أشكالهم. أن الملائكة وحقيقة ملائكة يمكن أن يتشكلوا بأشكال غير أشكالهم، yawezekana kujigeuza katika shakli ambayo sio shakli yao walioumbiwa nayo. Kama ata Jibrilu bisurati hadha ar-rajul, kama vile Jibril alivyokuja hapa katika sura ya huyu bwana ambaye Umar amesema shadidu bayad athiyab shadidu sawad ash-sha'r. Kwa hivyo ni faida anna almalaika yumkinu an yatashakkalu biashkalin ghairi ashkalihim kama ata Jibrilu bisurati hadha ar-rajul. Kwa Jibril alikuja katika sura ya binadamu, hakuna mtu alijua kuwa ni Jibril isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa masahaba pale walikuwa wakishangaa na yule bwana na namna alivyo na mandhari yake, na haonyeshi kuwa ni mtu ametoka karibu pale, lakini shakli yake ni binadamu. Kwa hiyo malaika Allah amewapa uwezo wa kuweza kujigeuza akawa katika sura ya mwanadamu. Kadhalika majini wanao uwezo huo wa kujigeuza katika sura ya binadamu au sura ya mnyama kama mbwa au nyoka, lakini mwanadamu hakupewa uwezo huo. Mwanadamu ni mwanadamu vile vile alivyo, hana uwezo wa kujigeuza chochote. Kwa hiyo msidanganyane huko mitaani mkasema kuwa kuna nyanya fulani usiku ageuka paka. Uongo, hawezi kugeuka paka, hawezi, hana uwezo huo. Hata kalandimu pia ile sura yake akaikunja atakuwa vile vile binadamu. Mfahamu, unajua mtu akila ndimu vile sura yake inakuwa, atabaki vile vile, habadiliki, atabaki ni binadamu. Kwa hiyo vile visa vinavyoelezwa na watu maskani maskani kwa fulani bwana yule nyanya yule bwana ajigeuza paka usiku, kadhab, haiwezekani. Aliye na uwezo wa kujigeuza kutoka katika umbile lake Allah alilomuumba ni malaika na majini basi. Ama binadamu uwezo huo hana. Kadhalika hana uwezo mwanadamu wa kumgeuza mwenzake. Kwa asije mtu akakutishia kwamba mimi nitakugeuza sungura, mwambie ungefanya paka, afadhali sungura aliwa, nifanye paka haswa. Sababu kunao watu hutishia wenzao namna hiyo, nitakugeuza sungura wewe. Kwa nini sungura? Mgeuze punda haswa, kisha watu wamfanyishe kazi. Si kweli, hawezi kufanya hivyo. Kwa mtu asije akakutishia kwambia hivyo. Na kuwa mwerevu. Zamani wakiwatishia watu namna hiyo, wale wanaojiita walii, wewe ushaona walii ajiita walii? Wasema kule kuna kisa watueleza watu wa Hadhramaut kule nyumbani, walikuwa wakiogopewa sana, wajiita sada, wajiita masharifu, waogopewa sana. Mmoja amemuona bwana mmoja maskini ana mbuzi wake, sijui kama ni kondoo, enda kumchinja kumla. Amwambia wewe kuja hapa, ndio sharifu. Aha. Nipe mimi. Kaambia ulikuwa nina shughuli fulani nyumbani, nenda kumchinja, na kuambia nipe ama nitamgeuza mbwa. Mbuzi wangu atakumgeuza mbwa. Yule bwana akamwangalia akamwambia, sharifu wewe hasidi wewe. Wewe hasidi wewe. Badala ya kumgeuza mbwa, si uwafanye mbuzi wawili, moja utukue wewe, moja nipe mimi. Mrongo mkubwa. Fabuhita alkadhab. Jamaa akapata mjanja huyo, akaondoka na mbuzi wake. Kama kweli wewe una uwezo, fanya wewe wawili, kisha yule mmoja mtukue wewe, mmoja niatie mimi. Ukimgeuza mbwa, la wewe hutokula hasidi wala mimi sitokula. Kwa nini umgeuze mbwa basi?
Lakini ilikuwa mvitisho, hawezi kufanya hivyo, wala binadamu hakupewa uwezo huo. Kwa asije mtu akakutishia mimi nitakufanya hivi, hawezi kukufanya chochote, hawezi kukugeuza wewe kutoka katika wanadamu akakufanya uwe mnyama. Faida inayofuata, istihbabu husni alhay'ati litalib alilmi عند حضور مجالس العلم. استحباب حسن الهيئة لطالب العلم عند حضور مجالس العلم. Yapendekezwa mwanafunzi kuja katika mandhar nzuri anapohudhuria katika vikao vya ilmu. Kwa hiyo ukija katika vikao vya ilmu jiweke katika mandhari nzuri yenye kupendeza. Fahamu? Yani ukija katika vikao vya ilmu uwe msafi, umevaa kanzu nzuri, kofia yako iko vizuri kabisa, umejiweka yani vizuri kabisa, kwa sababu unaenda kuhudhuria katika mkao wa ilmu. Wala haimaanishi kwa kuwa wewe ni talib ilmu basi uvae kanzu imechanika chanika, wanuka kikwapa, mtu akiswali ubavuni mwako asikia kisunzi, ukiitikia amin avuta afunga pumzi. Wako watu wako namna hiyo. Unaniba min talib ilm, talib ilm gani huyo? Akikaa kama mbeberu yuko ubavuni mwako hapo. Si sawa. Talib ilm hawi hivyo. Shadidu bayad thiyab, shadidu sawadi sha'r. Kaa vizuri kabisa, smart kama Shafi. Mmemwona Shafi vile alivyoingia? Ameingia vizuri sana, vaa kanzu ya sijui blue purple, kichwa purple. Na huu bwana nkaa nyuma yenu hapo, sio toka Msambweni pia huyu, toka Msambweni bwana. Wapi? Kwale. Muona mashallah amevaa kanzu sawa sawa rangi ya kofia. Na bwana Sabri kule nyuma, hata nisipomwangalia atakuwa mvaa vizuri tu, kama watu wa Msambweni kwa ufupi. Wewe mshaona mtu wa Msambweni vile anavaa na shali yake mwenyewe, akija kanzu amepiga pasi vizuri. Hanjo na hao wengine sijui atoka wapi, kama kwetu. Unaweza kumwona mtu utafikiri usiku ameliwa nywele zake na panyabuku, yani hachani, aja ovyo ovyo, kuoga pia ntabu, hana kofia. Yani ukiangalia tu kichwa chake waweza kusema nazikoroma. Ni mtu akilala waweza piga teke kile kichwa ukadhani nazi, ni kichwa cha mtu hicho. Yani mandhari ya akhi, subhanallah, si mandhari ya talib ilm. Kwa ukija katika darsa uwe katika haia nzuri. Angalia Jibril alivyosifiwa, shadidu bayadhi thiyab, shadidu sawadi sha'r, la yura alayhi atharu safar. Safi kabisa. Hivi ndivyo wanavyotakikana mwanafunzi ajiweke katika hali ya usafi kabisa. Hukukatazwa bwana kuwa na kanzu nzuri, kupiga pasi. Mtu akiangalia mandhari yako umejiweka vizuri, masha Allah, hakadha yatakana uwe namna hiyo. Si umevaa kanzu nyeupe ndani umevaa suruali nyeusi. Unaona? Sasa ukitembea hivi ile kanzu inaonekana chafu, kumbe ni safi, lakini kwa sababu kule ndani amevaa suruali nyeusi. Vaa kanzu nyeupe ndani vaa suruali nyeupe, yaketi mandhari nzuri. Ukivaa ya rangi vaa rangi, ama ndani amevaa fulana ndani ya orange, kisha juu amevaa kanzu nyeupe, ukimwangalia hujui huyu acheza mpira ama yuenda kutafuta ilmu. Yani haifanani, hailingani na, yani kwa ufupi usijiweke na bahdala. Ya bahdala. Yani mtu akikuona mtu marafurafu, yani talib ilma yuko hivyo. Talib ilma takana awe katika yani haia nzuri, apendeza ukimwona amevaa vizuri, kofia yake ameweka vizuri, alhamdulillah. Kwa usije ukatusingizia hapa kwa sababu wewe ni talib ilm basi ndio huogi, kanzu yako chafu, sio imechanika chanika. La, jiweke katika hali nzuri.
Haia nzuri. Kwa hivyo yapendekezwa kuwa katika hali kama hiyo. Fihi istihbabu lubsi albayad inda liqa'i an-nas wa fi almahafili. Katika hadithi hii pia tupata faida ya kupendekezwa kuvaa nguo nyeupe. Pendekezwa, si lazima, lakini mzuri ikiwa nguo yako nyeupe, haswa katika mikusanyiko ya watu, kwenda Ijumaa mfano, au enda harusini, watu wengi pale, basi bora zaidi uvae nguo nyeupe. Fihi istihbabu lubsi albayad inda liqa'i nnasi wa fil mahafili, unapokutana na watu na katika mahfal, kusanyiko wa watu, kuna hafla fulani hivi ya harusi kwa mfano, basi uende katika nguo ya kupendeza nyeupe. Fihi istihbabu lubsi albayad inda liqa'i nnasi wa fi almahafili والعناية بتسريح الشعر لا سيما شعر اللحية. Na kuwa na inaya, kujishughulisha na kuchana nywele ikiwa na nywele ndefu, na wenda mahali katika mahfali ya watu, basi chana zile nywele zako, na haswa ndevu ziwe katika mandhari nzuri, kwenda kukutana na watu sasa, kama alivyofanya Jibril alayhi salam, nywele zake zimesifiwa shadidu sawad ash-sha'r. Faida inayofuata, at-ta'addubu ma'a ahli al-ilmi wa bikhasatin fi as-su'al, kuwa na adabu na wanawavyuoni, haswa haswa unapokwenda kuuliza swali. At-ta'addubu ma'a ahli al-ilmi, watakikana uwe na adabu na wanawavyuoni, wa bikhasatin fi sual, na hasa unapouliza swali. Tuona hapa Jibril alayhi salam amekuja kutuonyesha adabu nzuri, akapiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka mikono yake juu ya mapaja, auliza maswali kwa uzuri kabisa. Naam. Ahamiyatu as-suhbati fi at-tarbiyati wa talab al-ilmi. Ahamiyatu as-suhbati, umuhimu wa suhba, kule kusuhubiana katika tarbia, katika ulezi na katika kutafuta ilmu, talab al-ilm. Uangalie wasuhubiana na nani wakati unapotafuta ilmu. Ahamiyatu as-suhbati fi at-tarbiyati wa talab al-ilm, kwa umuhimu wa suhba, kwa mtu achunge asuhubiana na nani katika jambo la tarbia na kutafuta ilmu. Ahamiyatu as-suhbati fi at-tarbiyati wa talab al-ilm. Maana hili twaliona Umar ibn Khattab asema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa walikuwa wakikaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kutafuta ilmu kutoka kwake, na mbora wa kukaa naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili yatakikana mwanafunzi alichunge sana, lina athari kubwa sana katika njia yake ya kutafuta ilmu. Ni nani mwenzako unayetafuta naye ilmu? Nani yule mwenzako unayetafuta naye ilmu anayekusaidia nani? Usifuatane na watu wavivu wavivu wakakuambukiza ule uvivu wao. Tafuta yule ambaye amechangamka katika kutafuta ilmu ili akuhimize na wewe katika kutafuta kwako ilmu. Na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu litakusaidia sana. Ukisahau akukumbusha, ukighafilika akutanabahisha, wa hakadha. Fihi bayanu maratibi ad-dini wa arkanihi. Pia hapa tubainishiwa daraja za dini na nguzo za dini. Fihi bayanu maratibi ad-dini wa arkani. Tumejua kuwa martaba Ya kwanza ya chini ni al-Islam, kisha juu yake al-iman, kisha juu yake al-ihsan. Kadhalika nguzo za dini, Uislamu ukatajiwa nguzo tano, wa hakadha. الحديث أصل عظيم من أصول المراقبة ومراعاة الأدب مع الله والاستحياء منه. الحديث أصل عظيم، هي حديث نمسينجي عظيم من أصول المراقبة، katika misingi ya muraqaba. Tumetaja muraqaba ni kule mtu kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa au ajua yuamuona kila anachokifanya. الحديث أصل عظيم من أصول المراقبة ومراعاة الأدب مع الله. Hii hadithi pia ni msingi adhimu wa kuchunga adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, walistihyai minhu, na kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale alipoulizwa kuhusu ihsan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kazungumzia daraja ya muraqaba. Faida inayofuata, yanbaghi lil'alimi idha su'ila amma la ya'lamu an yaqula la a'lamu. Yanbaghi lil'alimi, yampasa mwanachuoni, idha su'ila amma la ya'lamu, anapoulizwa jambo asilokuwa na ilmu nalo, an yaqula, aseme la a'lamu, sijui. Wala hakuna balaa katika hilo, wala haishushi katika nini, katika kadri yake na cheo chake, bali yaonyesha uchamungu wa mwanachuoni kama yule. Kwa hiyo lile jambo usilokuwa na ilmu nalo, sema mimi sijui, Allahu a'lam, la a'lamu, sijui. Yanbaghi lil'alimi idha su'ila amma la ya'lamu an yaqula la a'lamu. Faida inayofuata, anna as-sa'ata la ya'lamuha ahadun illa Allah azza wa jalla. Anna as-sa'ata la ya'lamuha ahadun illa Allah azza wa jalla. Qiyama hakuna anayejua kitasimama lini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tizama hapa, mbora wa mitume katika malaika ambaye ni Jibril. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas. Kwa katika mitume wako malaika na watu. Sasa mbora wa mitume katika malaika ambaye nani? Ni Jibril. Na mbora wa mitume katika wanadamu ambaye nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajui chochote kuhusu kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il. Mimi ninaulizwa na wewe unayeuliza, sote hatujui. Sasa ikiwa hao wabora watukufu wa daraja hawajui, nani mwingine atakayejua? Hakuna yeyote anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anna as-sa'ata la ya'lamuha ahadun illa Allah azza wa jalla. Katika fawaid, 'idhamu as-sa'a, ukubwa wa siku ya kiyama, 'idhamu as-sa'a. Walihadha jaat laha amaratun wa alamatun hatta yasta'idda an-nasu laha, na kwa sababu ya ukubwa wa kiyama kikaekewa alama, kwa kuwa kukaribia kwake kukaekewa alama ili watu wajiandae kwa ajili ya siku hiyo. Idhamu as-sa'a, walihadha jaat laha amaratun wa alamatun hatta yasta'idda an-nasu laha. Kadhalika katika fawaid, bayanu husni adabi as-sahabati radhiyallahu anhum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapa pia katika hadithi hii tubainishiwa adabu nzuri ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bayanu husni adabi as-sahabati radhiyallahu anhum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tizama Umar alipoulizwa atadri man as-sa'il, asema nini? Allahu Wa rasuluhu a'lam. Sababu hajui, akarejesha ilmu kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bayanu husni adabi as-sahaba radhiyallahu anhum ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam. Hii hadithi kwa kweli ina fawaid nyingi sana. Nyingi sana. Ni hizi tulizozitaja ni ngapi tu? 13. Wengine nasema 14. Italingana na wewe ulivyosikiliza na ulivyozigawanya zile fawaid. Lakini tizama hizi fawaid tulizozitaja bado kuna nyingi nyingine, nyingi sana. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya zile fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, na kuna nyingi. Talib ilm aweza kurejea katika shuruhat za wanawavyuoni wetu wa sunna walioandika sharh ya hii hadithi, akapakua fawaid kule, kama sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ya hii hadithi katika sharh yake ya Riyaadh Salihin, ni miongoni mwa shuruhat ambazo zimeingia kwa kina kabisa katika kuieleza hadithi hii. Kadhalika Sheikh Abdul Muhsin Abbad hafidhahullah katika sharh yake Al-Arba'un An-Nawawiyya ameeleza vizuri fawaid nyingi sana. Kwa hiyo waweza rejea kule pia ukapakua faida nyingine ukaziongezea juu ya hizi tulizozitaja. Hizi tulizozitaja ni kama ishara tu, tuashiria kuwa kuna faida nyingine nyingi ambazo tukuzitaja hapa. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.